Matumizi ya fedha za miradi zinazoletwa hapa. Tena wakati mwingine rais anasema peleka bandarini, peleka kwenye bandari, peleka kwenye bandari. Na mnajua rais anatamani kuona uchumi wa nchi unafika mahali pazuri, na anajua kwamba bandari ndio lango la kupatia uchumi wa nchi. Amekuwa analeta fedha nyingi ili zifanye kazi, lakini fedha hizo zikija hazitumiki vizuri. Nirudie tena kusema tumeimprove sana kutoka tulipoingia madarakani, kuingiza fedha nyingi kuliko ilivyokuwa awali, na inasaidia sana kujenga miradi yetu mingi huko, mashule, miradi ya afya, miundombinu mikubwa yote tunapata kutoka bandarini. Lakini fedha hiyo ambayo tumeimprove kuipata, 2/3 ndio ambayo tunaipata, 1/3 inaweza kuwa pia hata zaidi zinaishia mifukoni. Sasa bodi mjue kwamba fedha ndio waletea hapa, sehemu kubwa ya fedha, pamoja na kwamba tunapata fedha nyingi, bado tuna matumizi mabaya ya fedha. Na ukaguzi huu mmoja tu ambao leo nimekuja kuuzungumzia wa bandari ya Kigoma umetupa picha ambayo sasa tutalazimika kupita tena kwa forensic investigations kwenye bandari zetu zote. Kwa ile bandari peke yake ya Kigoma ambayo leo hii nimeamua kuja kuizungumza hapa, viashiria havitupi kwenye sura nzuri, hatuonekani vizuri. Body management, sasa mimi ndo organ ya taasisi yote hii. Kwa sasa lazima tuelezane ukweli. Kulikuwa na kuhamisha zile bilioni 8 mliozipeleka bandari ya kule, bilioni 8.2 mlizipeleka kule zikafanya malipo mbalimbali. Kwanza huo peke yake sio utaratibu. Director of Finance, unakubaliana na mie kwamba huwa tunawekaga ukomo wa kila bandari? Kigoma ukomo wake shilingi ngapi?
7.4 billion.
Ndio ukomo wake. Na nyinyi mlipeleka 8.2 billion. Huyu sio mkurugenzi wa fedha. Kuna kitu kinapita nje ya mkurugenzi wa fedha. Bodi si huyu. Mbona hujamchukulia hatua? Mmewachukulia wadogo wadogo hatua. Haiwezekani mamlaka hii itoe bilioni 8 ipelekwe mahali ambako hazitakiwi kuenda bilioni 8, na mnajua pale ukomo ni fedha fulani, nyinyi mmepeleka extra, mhasibu mkuu asijue. Haiwezekani. Matumizi haya yote haya ya wizi, ubadhirifu, ujanja ujanja yaliyobainishwa na CAG, sio internal auditor, CAG. Sawa, internal auditor hakuona au alikuwa anachukua fedha, yeye mmemchukulia hatua. Well, CAG ameenda ameonyesha kwamba wahusika tu kumo ndani. Si ameonyesha CAG. CAG ni chombo kikubwa ambacho sisi tunakitrust. Sasa kama internal auditor alionyesha hayo, nyie wenyewe huku mlichukua hatua gani? Maana mliposema huyu haonyeshi vizuri, maana kuna kitu mlikuwa mnakijua. Hii ripoti ya CAG imekuja juzi tu. Hao wengine wamesimamishwa muda mrefu. Maana kuna kitu mlikuwa mnajua before kwamba huku kuna ubadhirifu, na ndio ukasema huo tuambie ukweli, tunasimamisha kazi. Maana yake kuna kitu mlikijua kinafanyika, mkamuondoa yeye. Si leo hii taarifa CAG imekuja juzi mwezi Novemba. Hao wengine wamesimamishwa na miezi 6 7 huko. Maana yake mlishajua kutoka huko nyuma. Nani aliwaambia kama huko kuna madudu zaidi ya taarifa mliopewa na CAG na internal auditor? Nani aliwaambia? Aliwaambia nani? Haya, fedha ambayo yeye ameruhusu kupeleka kule, alikuwa anapaswa kupeleka fedha kule, na kule ameona kuna malipo yanalipwa watu binafsi, alifuatilia yeye mwenyewe. Hapa mwenyekiti kwenye bodi yetu, Lazima ifanye kazi zaidi. Nataka kusema nimemleta waziri, naibu waziri na katibu mkuu. Na nyie mkisita kuchukulia hatua, wale walio kwenye anga zangu mimi nitashughulika nao. Wale ambao wako juu nitaacha mamlaka ziendelee. Hatuwezi kukubali tukaacha vitu vikienda. Nimefurahi kwamba mmechukua hatua baadhi ya maeneo. Huyu sio mkurugenzi wa fedha. Kuna kitu kinapita nje ya mkurugenzi wa fedha. Bodi si huyu. Mbona hujamchukulia hatua? Mmewachukulia wadogo wadogo hatua. Haiwezekani mamlaka hii itoe bilioni 8 ipelekwe mahali ambako hazitakiwi kuenda bilioni 8, na mnajua pale ukomo ni fedha fulani, nyinyi mmepeleka extra, mhasibu mkuu asijue. Haiwezekani. Matumizi haya yote haya ya wizi, ubadhirifu, ujanja ujanja yaliyobainishwa na CAG, sio internal auditor, CAG. Sawa, internal auditor hakuona au alikuwa anachukua fedha, yeye mmemchukulia hatua. Well, CAG ameenda ameonyesha kwamba wahusika tu kumo ndani. Si ameonyesha CAG. CAG ni chombo kikubwa ambacho sisi tunakitrust. Sasa kama internal auditor alionyesha hayo, nyie wenyewe huku mlichukua hatua gani? Maana mliposema huyu haonyeshi vizuri, maana kuna kitu mlikuwa mnakijua. Hii ripoti ya CAG imekuja juzi tu. Hao wengine wamesimamishwa muda mrefu. Maana kuna kitu mlikuwa mnajua before kwamba huku kuna ubadhirifu, na ndio ukasema huo tuambie ukweli, tunasimamisha kazi. Maana yake kuna kitu mlikijua kinafanyika, mkamuondoa yeye. Si leo hii taarifa CAG imekuja juzi mwezi Novemba. Hao wengine wamesimamishwa wana miezi 6 7 huko. Maana yake mlishajua kutoka huko nyuma. Nani aliwaambia kama huko kuna madudu zaidi ya taarifa mliopewa na CAG na internal auditor? Nani aliwaambia? Aliwaambia nani? Haya, fedha ambayo yeye ameruhusu kupeleka kule, alikuwa anapaswa kupeleka fedha kule, na kule ameona kuna malipo yanalipwa watu binafsi, alifuatilia yeye mwenyewe. Hapa mwenyekiti, kwenye bodi yetu lazima ifanye kazi zaidi. Nataka kusema nimemleta waziri, naibu waziri na katibu mkuu. Na nyie mkisita kuchukulia hatua, wale walio kwenye anga zangu mimi nitashughulika nao. Wale ambao wako juu nitaacha mamlaka ziendelee. Hatuwezi kukubali tukaacha vitu vikienda. Nimefurahi kwamba mmechukua hatua baadhi ya maeneo. Kule Kigoma, Morris Payo Nchinduza mmemsimamisha kazi. Nchinduza ameachiwa kazi. Huyo
Ameshaachishwa kazi.
na huyo alikuwa mkurugenzi huyo. Nchinduza hapana, ajuae Mchi. Yusi alikuwa mkurugenzi, alikuwa meneja wa bandari.
Ajuae
Ajuae Msese na Morris Poyo walikuwa mameneja wa bandari.
alikuwa meneja wa bandari, walikuwa meneja wa bandari kwa wakati tofauti pale Kigoma.
Kutoka 2017, 18, 18 mpaka 19. Hao wote wameonekana kuhusika hawa.
Hao wote, Mheshimiwa Waziri, wameshaachishwa kazi na wako mahakamani.
Wako mahakamani. Wako mahakamani.
Kesi zao ziko
Wako mahakamani mameneja wote wawili. Vizuri. Halafu huyu Madaraka ni miongoni mwa watu waliochukuliwa hatua. Huyu ndio aliyetoroka eh?
Ndio aliyetoroka
Taarifa tulizonazo hapa aliambiwa kukimbia haraka sana. Herman Shimbe ni miongoni mwa watu waliochukuliwa hatua.
ameshafukuzwa kazi
Maka nataka nijue kama tayari.
tayari,
Vinginevyo hawa wote lazima wapelekwe mahakamani. Morris Poyo, Ajuae Heri, alafu Madaraka wote wapelekwe mahakamani. Herman Shimbe achukuliwe mahakamani na Lusubilo Anasisi. Hao wote wasibu.
wote wameshachukuliwa hatua kufutwa kazi na
Wote tayari wamechukuliwa hatua. Vizuri? Vizuri. Wako ndani. Alafu Teidiji Eliachia Mshiu na yeye pia afisa manunuzi. Kama hajachukua achukuliwe hatua huyu. Hawa wote hao. Teiding Eliachilia Mshiu na huyu pia achukuliwe hatua kali. Kama yuko kazini asimamishwe kazi. Kama hao wengine. Maurice Ajuae, Madaraka, Herman Lusubilo na afisa manunuzi huyu Teiding Eliachia Mshiu. Wote hawa wachukuliwe hatua. Kule Kigoma kuna Elia Stefano Ntinyako, huyu atafutwe na akamatwe, aeleze alikuwa anapata fedha kutoka kwa nani. Ndio sasa nimkuleta DCI. Elia Stefano Ntinyako ambaye amelipwa zaidi ya milioni 900. Alafu kuna Rodrick Ndeonisia Usiwiso, huyu naye pia huyu yuko kwenye orodha ile wale wa kampuni ya Saxon Building, lakini amelipwa fedha kwenye akaunti yake, na huyu pia akamatwe popote alipo, alafu aujiwe kwa fedha iliingia kwenye akaunti yake kwa utaratibu gani. Alafu pia kuna huyu mhandisi Bahati Magesa na ambaye sio mtumishi wa bandari, lakini anatokana pia yuko kwenye hiyo kampuni. Hawa huyu na Cyprian walipwa milioni 15 nje ya utaratibu. Na wale milioni 49 ndio hawa ambao pia naambiwa wameshachukuliwa hatua kwenye zile fedha za kuchukua wao cash. Hao wote wachukuliwa hatua. Alafu mkurugenzi wa fedha, huwa unafanya kazi na expenditure manager. Expenditure manager kwa itifaki za bandari anajua kila kitu na lazima apitishe fedha, lazima ajue zinakwenda kwa matumizi gani. Mna huyo mtu yupo, anaachwaje kwenye matumizi haya? Na inawezekana pia hayo maelekezo ya makao makuu, mkurugenzi mkuu wa fedha na expenditure manager lazima watakuwa wanahusika. Sasa hawa nao wakae pembeni mpaka tutakapojiridhisha kama mambo yako mazuri. Mheshimiwa Waziri, hawa wote wakae pembeni. Director of Finance pamoja na expenditure manager wanajua kwa nini fedha imeenda kule, nao watatuambia kibali walikuwa wanatoa wapi. Hawa wakurugenzi wa ndani, kwa sababu bodi mmechukua hatua hiyo na iacha kama ilivyo, lakini kesi zao ziishe. Naambiwa hawa wana miezi 6 nje, uchunguzi haujakamilika. Wengine hii ni nani, tutaka uchunguzi tu, taka tujiridhishe kama kweli au la. Msiwaweke nje kwa muda mrefu, majibu yatoke mapema. Hata hawa mhasibu mkuu na expenditure manager wasikae muda mrefu, uchunguzi ukamilike mapema. Mkurugenzi mkuu TAKUKURU, uchunguzi ukamilike mapema. Kama hawajahusika warudi kazini, wamehusika waendelee na taratibu. Hatuwezi kumwacha mtu nje muda mrefu. Tena hawa watu wa internal auditors wote wameondolewa, ofisi nzima wamebaki watatu tu. Sasa kama wote walihusika na wana miezi 6 nje, na mnawaleta siku hizi kila siku kuja kuripoti, kila siku ya Jumatatu.